Hiyo haya ndo maduka.
Ndio.
Kuna upande wa huku nyuma na upande wa mbele yamefanana, kwamba nyuma na mbele yamefanana.
Na ndani mmeweka mpangilio wote wa watu kutunza vitu au ni chumba cha wazi mtu ataamua mwenyewe?
Ni chumba cha wazi, mtu ataamua mwenyewe, atapanga anavyoona kulingana na biashara ambayo anaifanya. Ndio.
Pia hii haikuwepo.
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 Aha.
Kwa nilipofika pia tuliwashauri kwamba wachinja kuku wetu sisi, maana hatutaki kubadili maisha. Sisi Waswahili tushazoea kuchinjia.
Unamkanyaga mguu huku mbavu.
Bismillah ile inafanyikia chini. Kwa hiyo tuwaelekee mazingira yao yale yale. Kwa sasa tunashukuru mkandarasi anasikiliza. Kwa hiyo mitaro hii kwa kuanzia inafaa.
Nimekuja kwenye ziara hii ya kutembelea soko la Zakhem hapa Mbagala, soko jipya. Soko hili limejengwa baada ya kuondoa soko duni lililokuwepo awali ambalo lilikuwa linachukua wafanyabiashara wachache katika mazingira magumu. Sasa limejengwa soko la kisasa litakalochukua wafanyabiashara wengi zaidi, na shukrani zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye alitoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 2.843 ambazo zimekamilisha ujenzi huu. Ujenzi huu umefikia asilimia 99 na nimemwagiza mkandarasi kufikia Agosti 15, yani mwezi ujao, awe amekabidhi soko hili kwa halmashauri ya manispaa ya wilaya Temeke, ambayo nayo pia nimeagiza kwamba kufikia Agosti 31 iwe imekamilisha ugawaji wa frame na vizimba. Wale wafanyabiashara wa awali walikuwa wana frame 100 na vizimba takriban 40. Baada ya ujenzi kukamilika kuna frame 150 na vizimba 136. Lakini baadhi ya vizimba vimegawanywa sehemu mbili, kwa hiyo mpaka sasa vizimba hivyo vina uwezo wa kuchukua wafanyabiashara 160. Kuna maoni kwamba vizimba ambavyo havijagawanywa navyo pia vigawanywe ili kuongeza idadi, na kwa ombi hilo nimemwagiza meya na mkurugenzi pamoja na mwakilishi wa wafanyabiashara ambaye tuko naye katika ziara, katibu wao, kwamba watashiriki katika kuliangalia hilo jambo ili lifanyike kwa ufasaha, kwa sababu biashara zinatofautiana. Wapo wanaohitaji kizimba kikubwa, wapo wanaohitaji kizimba kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ambayo tumeipiga, na hivyo nikaona kwamba kabla hatujakabidhiwa na kuanza shughuli ni vyema nikaja kujionea mwenyewe maendeleo haya. Soko hili ni la kisasa, ni soko la mfano hapa jijini Dar es Salaam. Ni soko ambalo lina huduma mbalimbali ambazo wafanyabiashara pamoja na wateja watakaokuwa wanakuja hapa watazipata. Lina sehemu maalum kwa ajili ya machinjio ya kuku. Nimewataka wafanyabiashara waheshimu mali hii ambayo ingawa ni ya serikali, lakini wao ndio watumiaji. Wanaweza wakaiharibu au wakaitunza, lakini nimewataka waitunze mali hii, na pia watambue kwamba kama umepewa frame au kizimba, umepewa kukitumia kwa malipo unayolipa mwisho wa mwezi au mwisho wa wiki au mwisho wa siku, lakini kamwe sio mali yako binafsi. Nasema hivi kwa sababu kuna kawaida ya wafanyabiashara kukodisha kizimba au frame. Kwa hiyo anailipa serikali pesa kidogo aliyowekewa, ambayo imewekwa kwa lengo la kuhamasisha wafanyabiashara wafanye biashara vizuri na kupata faida, alafu anampa mtu mwingine, anamchaji yule mtu, anachukua hela kidogo anaipa serikali. Hatutaruhusu jambo hilo. Kwa hiyo manispaa itakuwa ikifanya ukaguzi kujiridhisha kila anayefanya biashara kwenye kizimba au frame kweli ndiye yeye aliyepewa kufanya biashara hapo. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba wananchi wa Mbagala watafaidi matunda ya hapa. Ni sehemu ya kuja kununua bidhaa hususan chakula na bidhaa za madukani zitakazopatikana zaidi kwenye frame, na pia watajipatia ajira. Na hivyo basi tumshukuru Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona tatizo hili na kuamua kulipatia utatuzi.